MSHIKEMSHIKE viwanjani. Yes, leo ni Februari 8, 2020. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze MSHIKEMSHIKE viwanjani. Zaidi ya shilingi bilioni 1 za Kitanzania hutumika kila msimu wa mashindano kwa ajili ya waamuzi na maofisa wengine wa mechi. Fedha hizo ambazo zimetengwa maalum kwa ajili ya mechi za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara huongezeka kwa ajili ya mashindano mengine ikiwemo kombe la shirikisho la Azam Sports. Taarifa ifuatayo inaeleza kwa kina.
Ni katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika makao makuu ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF, Katibu Mkuu Wilfred Kidao anathibitisha kupitishwa kwa kiasi hicho cha fedha kila msimu kwa ajili ya waamuzi na maofisa wengine wa mechi. Aidha, fedha hizo hukumbana na ongezeko lingine kutokana na uwepo mashindano kadha wa kadha ya ndani, huku kipaumbele kikubwa kikiwa ni kuboresha maslahi ya waamuzi na kufanya mpira wa Tanzania uchezwe kwenye kiwango bora kwa ngazi zote.
Ligi kuu ya Vodacom ili uweze kuwalipa waamuzi wa ligi kuu ya Vodacom kwa mwaka mmoja, kwa season moja, si ndivyo? Ni milioni 762, 762 64 ni milioni 764 kuwalipa waamuzi wa ligi kuu.
64 na 7 64.
Ukitaka kuwalipa officials wote kwa maana ya waamuzi, makamishna na assessors, ukitaka kuwalipa wote ni bilioni 1 milioni 82, si ndivyo?
Mechi ya sasa, yeah. Yeah.
Ni bilioni 1 na milioni 82 na ushe ukitaka kuwalipa wote, unaona. Lakini kwenye sponsorship ya Vodacom, si ndivyo? Tunapata milioni 426 kwa ajili ya kulipa officials wa ligi kuu ya Vodacom.
26.
Kwa maana yake kuna deficit kubwa ambayo ni zaidi ya milioni 600 na kitu, si ndio? Ambayo bodi ya ligi inapaswa kutafuta ili iweze kuwalipa waamuzi wa ligi kuu ya Vodacom.
Mkutano huu umeibuka baada ya kuwepo na maswali mengi kuhusiana na mwenendo na viwango vya baadhi ya waamuzi wa ligi kuu kwenye siku za hivi karibuni, na hiyo ni kufuatia maamuzi mengi ya kushangaza ndani ya uwanja. Matukio haya mfululizo yameongeza hali ya tahadhari ya uwezo kwa baadhi ya waamuzi kabla ya suala la maslahi pamoja na malimbikizo ya madeni kujitokeza na kutajwa kuwa ndio chanzo kikuu cha sintofahamu hii. Mijadala motomoto imekuwa ikiendelea kupitia mitandao ya kijamii pamoja na maskani za wadau wa soka, huku wengi wao wakitumia picha za marejeo za Azam TV kujiridhisha na utata wa matukio na kile kilichoamuliwa na waamuzi.
Kubaini changamoto ambazo tunazo, ambazo kama sio wenyewe tusingeweza kuzibaini na tukaamini kwamba tuna waamuzi ambao wamekamilika. Ni mashahidi kwamba sisi wenyewe tunapoona matukio pale ndani ya kiwanja huwa tunaamini kwamba tukio ni sahihi, lakini pale ambapo sasa zinapoanza kuja zile video kuzunguka kwenye mitandao, ndio mtu unagundua kwamba kumbe lile sio tukio ambalo ni sahihi. Kwa hiyo na yenyewe lazima tuwapongeze Azam kwamba wanatusaidia kutengeneza waamuzi wazuri zaidi.
Mwenyekiti wa muda mrefu wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA Almasi Kasongo ametangazwa kuwa mtendaji mkuu mpya wa bodi ya ligi Tanzania Bara TPLB. Kasongo ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa klabu ya Ashanti ya Dar es Salaam kwa zaidi ya miaka 12 anachukua nafasi ya Boniface Wambura baada ya mkataba wake kufikia kikomo. Kasongo anasema uzoefu wake wa kiutawala katika ngazi ya klabu, taasisi na kamati mbalimbali unatosha kuvaa viatu vipya kama CEO wa TPLB.
Naingia katika bodi ya ligi kama mtendaji mkuu nikiwa na sura zote. Sura ya kwanza nikiwa kama mchezaji kwa sababu nimecheza mpira. Sura ya pili nikiwa kama kiongozi wa vilabu kwa sababu nimeongoza vilabu kwa kipindi kisichopungua miaka 15 kama sio 20. Lakini pia nimekuwa kiongozi wa FA ambaye ni wanachama wa shirikisho la mpira wa miguu kwa mujibu wa utaratibu wa katiba zetu na kanuni zetu. Lakini pia nimeweza kusevu komiti mbalimbali za TFF. Hivi ninavyozungumza mimi ni mjumbe wa kamati ya fedha na mipango ya TFF, lakini nimeweza kuwa mjumbe wa LOC mbalimbali zikiwemo za mashindano yetu haya ya CECAFA, mashindano yetu yale ya AFCON Under 17, lakini pia nimekuwa mjumbe wa kamati ya zawadi kwa maana ya kamati ya tuzo ya wachezaji na makocha.
Timu ya soka ya taifa ya Tanzania Taifa Stars huenda ikaweka kambi nje ya nchi kujiandaa na mechi za kuwania kufuzu kombe la AFCON pamoja na mashindano ya mataifa bingwa ya Afrika CHAN mwezi Aprili mwaka huu huko Cameroon. Kwa mujibu wa ratiba, Taifa Stars itacheza mechi mbili dhidi ya Tunisia mwezi Machi mwishoni, mchezo wa kwanza wakiwa ugenini Machi 23 kabla ya kurudiana nyumbani uwanja Taifa Machi 31. Mechi hizi za raundi ya pili inahusisha hatua ya makundi ya kusaka tiketi ya kucheza AFCON hazipishani sana na tarehe ya kuanza kwa fainali za sita za CHAN ambazo zitaanza Aprili 4 na kumalizika Aprili 25. Hivyo kambi ya maandalizi ya Taifa Stars itaenda sambamba na kikosi cha CHAN, huku changamoto kubwa ikionekana kwenye muda husika wa kambi. Kwa mujibu wa shirikisho la soka Tanzania TFF, muda rafiki zaidi ili kutoharibu mpango wa awali wa ligi kuu kumalizika mwezi Mei, kambi ya Taifa Stars itakuwa ni ya wiki moja, japo benchi la ufundi la Taifa Stars limependekeza kambi ya mwezi mmoja. Baada ya kuwa taifa pekee la Afrika kuwahi kuandaa kombe la dunia, Afrika Kusini inaingia katika rekodi mpya ulimwenguni ya kuwa nchi inayoshuhudia kuvunjwa kwa rekodi ya tenis baada ya idadi kubwa ya mashabiki kujaza uwanja hapo jana. Faraja Sendegea anatusimulia.
Rafael Nadal na Roger Federer wamevunja rekodi ya mchezo wa tenesi baada ya kucheza mbele ya idadi kubwa ya mashabiki kuwahi kushuhudiwa kwenye mchezo huo. Wawili hao wamechuana mbele ya watu 51,954 mjini Cape Town, mchezo wa hisani uliopewa jina la mechi ndani ya Afrika ukipigwa bondeni Afrika Kusini. Tajiri nambari 2 duniani Bill Gates alikuwa ni mchezaji mwenza wa Roger Federer, wakati Rafael Nadal akiungana na mtangazaji wa runinga Trevor Noah. Mji wa Cape Town unavunja rekodi ya Mexico City iliyowekwa na Roger Federer wakati akicheza dhidi ya Alexander Zverev, mchezo ambao ulishuhudiwa na mashabiki 41,517. Kabla ya hapo rekodi ilikuwa ikishikiliwa na mwanadada Serena Williams mwaka 2010 akicheza dhidi ya Kim Clijsters mjini Brussels, ambapo watu 35,681 walishuhudia mechi hiyo.
To make Roger's dream come true, the captain of the Springboks, Siya Kolisi.
Nahodha wa mabingwa wa dunia wa mchezo wa rugby timu ya Afrika Kusini Siya Kolisi ameitimiza ndoto ya muda mrefu ya Roger Federer baada ya kufika uwanjani hapo na kumkabidhi jezi yake nambari 8. Itakumbukwa mwaka 2019 baada ya Afrika Kusini kuishinda England huko Japan, Roger Federer alijirekodi video na kutuma salamu za pongezi kwa timu hiyo ya Afrika Kusini, huku akiongeza kuwa anatamani kukutana na nahodha Kolisi.
Sare tatu mfululizo zinatajwa kama chachu ya kikosi cha Azam FC kupata ushindi wa magoli 3-1 mbele ya KMC uwanja wa Dar es Salaam. Inaelekezwa kuwa benchi la ufundi liliketi na wachezaji wake kujitathmini ni wapi wanakosea, na huenda ushindi huu ukawa ndio mwendelezo wa kuifanya Azam FC imalize kwenye nafasi mbili za juu mwishoni mwa msimu.
Chini tukajiuliza, tumepata droni mfululizo na sasa tunaanza raundi ya pili, ndio ukasema sasa tunaanza ligi upya, na ligi lazima uanze kuhakikisha unapata ushindi ili kufungua yale matumaini ambayo tulikuwa tumejiwekea mwanzo. Na shukuru kwamba vijana wamefuata maelekezo na lengo letu limefanikiwa.
Kusema draw mechi tatu ndo mambo ya mchezo mpira, kwa sababu kila timu inajiandaa kuhakikisha inapata matokeo. Ila hii kupata pointi tatu ya leo inaonyesha ni mwendelezo mzuri unaokuja mbele.
Kwa KMC ambao wametoka kushinda mechi iliyopita dhidi ya Mbeya City, wanakiri kuna tatizo ndani ya timu yao iliyocheza na Azam FC hii leo iliyosababisha kila mtu kucheza anavyojisikia uwanjani.
Uchovu wa safari upo na kukosa kuongea uwanjani na yenyewe imesababisha kufanya vibaya kipindi cha kwanza. Naam, ikiwa kama mpira utaucheza kibubububu, haiwezekani ucheze mpira. Lazima mimi nakwambia, nakupa pasi, nakwambia we, mtu anakuja calm, attention lazima. Lakini mpira wenyewe tumecheza kipindi cha kwanza, yani nilikuwa na wachezaji wa bubu uwanjani.
Na ndio imesababisha kupoteza namna ya tactics yetu ambayo yenyewe tunatumiaga kila siku. Na
Gisi tulikuwa tunacheza mechi zilizopita, ulikuwa unaona tulikuwa na ushirikiano, kila mtu alikuwa anajituma, lakini leo umeona kabisa sana sana kipindi cha kwanza watu hawakukua uwanjani. Mwalimu ameona mapungufu na waza tunaenda kuyafanyia kazi.
Mashabiki wa Yanga sasa roho kwatu wameridhika na ushindi katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting licha ya kipindi cha pili kuonekana kuzidiwa. Wakizungumza mara baada ya mchezo huo kumalizika kwa Yanga kupata ushindi wa goli 1-0 uwanja wa Uhuru, wanasema ni mwendo wa kukusanya alama tatu kabla ya kufunga biashara mwishoni mwa msimu.
Kwa jicho la kawaida ambayo sisi tuko nje tunaweza tukaona labda timu imecheza tofauti, lakini mimi nikwambie wachezaji wamejituma. Ruvu Shooting walikuwa wamekuja kuhakikisha kwamba wanapata points tatu tena. Walikuwa wakidhani kwamba Yanga hii ndio Yanga ile iliyopita, umeelewa? Lakini mwisho wa siku tunawashukuru wachezaji wetu wameweza kutulindia heshima, umeelewa? Yanga hii ya sasa hivi hakuna timu yote inaweza kumfunga Yanga kwa hapa Dar es Salaam.
Yanga inacheza mpira sasa hivi na huu mpira ndio tulikuwa tunauhitaji. Sawa? Ila anachowaambia watani wangu ni kwamba wasifikiri ubingwa kuchukua ni kazi rahisi. Tumebakiza mechi, tumewachia bado mechi tatu. Yaani mechi mbili na nusu, mechi tatu na nusu. Tushawapunguzia. Wanaenda Morogoro. Wasifikiri Morogoro kwepesi. Morogoro kule wanatakiwa wajipange. Mimi niwaambia hivi, tuje tuhesabiane mechi mwisho wa msimu. Mwisho wa msimu ndo anajulikana bingwa nani.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha vizuri. Alafu pili, tumeona burudani ya mpira jinsi ilivyo.
Kikubwa tunataka tukusanye point. Tukishakusanya hizo point, afu hesabu za magoli baadaye tutajuana huko mbele ya safari.
Naam, tukapate break. Huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani, tutarejea tena. Huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani, mimi naitwa Ahmed Ali. Mbeya City, timu ya kizazi kipya, inaibuka wababe wa dabi zote zilizochezwa leo katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara baada ya kuwafunga mahasimu wao Tanzania Prisons. Historia mpya inaandikwa baada ya wawili hao kukutana nje ya jiji la Mbeya. Allen Slivedi kutoka Dodoma ana taarifa zaidi.
Mchezo kati ya Tanzania Prisons na Mbeya City umemalizika katika dimba hili la Jamhuri jijini Dodoma, huku Mbeya City wakiibuka na goli moja lililotokana na mkwaju wa penalty baada ya mchezaji wa timu hiyo Michael Chinedu kufanyiwa madhambi. Muda mfupi mara baada ya mchezo huo kumalizika, tumezungumza na makocha wa pande zote mbili.
Tulikuwa tunakusudia kushinda hii game. Hii game tungeshinda, manake tungeruka kutoka mahali fulani tuende mahali kwingine kuzuri. Sasa tuna kazi kubwa ya kutafuta kurejea tena kwenye pale mahali ambapo tunataka.
Kwa sababu kwanza hali yetu ilikuwa sio nzuri. Kwa hiyo leo ulikuwa mchezo muhimu sana, na sio mchezo huu na michezo inayokuja inatakiwa tukomae kama tulivyokomaa leo kuweza kupata matokeo mazuri.
Ni mwendelezo wa michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo katika dimba hili la Jamhuri jijini Dodoma, Mbeya City ameweza kuibuka na ushindi wa goli moja dhidi ya Tanzania Prisons. Kutoka hapa katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma, mimi ni Allen Silveri, Azam Sports.
Dabi ya jiji la Mwanza imemalizika kwa Alliance na Mbao FC kugawana points ya sare ya bao 1-1. Innocent Alois na taarifa zaidi.
Mtanange wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Alliance Sports Club dhidi ya Mbao FC zote za jijini Mwanza umemalizika katika uwanja wa Nyamagana na matokeo ni bao 1-1.
Tumeingia jana usiku hapa, leo tumecheza mechi fatiki ambayo mimi duniani kote sijawahi kuiona, kwa sababu vijana wamechoka totally. Lakini hata hivyo tumepambana timu zote mbili, matokeo ndio kama ulivyoyaona.
Ukiangalia kipindi cha kwanza hajacheza vizuri hata kidogo, wachezaji wote masa zimewaganda. Plus huwezi kusafiri siku mbili mfululizo kwenye gari.
Kutoka hapa katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois wa Azam Sports.
Nayo dabi ya Kusini Ndanda dhidi ya Namungo imemalizika bila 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 uwanja wa Nangwanda sijaona mkoani Mtwara, licha wenyeji kupata penati iliyopanguliwa na mlinda mlango Nordin Balora. John Kasembe anasimulizi.
90 kukamilika licha ya kuwa ni moja ya mchezo wa michuano ya ligi kuu ulionekana kuwaburudisha wapenzi wa soka ndani ya uwanja wa Nangwanda. Kocha wa timu zote mbili wakathibitisha ugumu wa mchezo huo.
Malengo yangu mimi hata kama nacheza nyumbani au ugenini, sitaki nifungwe goli kwa sababu magoli ya kufungwa nayo yataleta madhara mbeleni. Kwa hiyo kama timu itacheza hivi na kila siku tunapo improve, basi Tunaweza tukafanya vizuri.
Kwa kweli Ndanda inapanda. Nafikiri hata na ndio maana unaona kama walishinda mechi mbili za hapa. Kweli ni timu ambayo inacheza sasa kutafuta matokeo. Naamini kama wakiendelea hivyo watasogea tena mbele.
Mechi ilikuwa tough. Ya, ni ndio uzuri wa dabi. Tumecheza dabi ya hapa. Tunamshukuru Mungu tumeibuka na pointi moja, maana ni lazima kwetu.
Hawa jamaa ni wazuri na sisi umeona ndo tunakuja, tumejiandaa vizuri, nadhani ndo game.
Mimi najua penalty hawezi kufunga. Kufunga pagumu sana. Alafu mimi naangalia kama anataka piga, nasimama hivyo hivyo kama anakuja anafika mpira alafu mimi nasimama.
Licha ya kumalizika kwa mchezo huo, mashabiki waliendelea na shamra shamra zao kuzunguka uwanja wa Nangwanda.
Mambo ya nyumbani hayo. Wanasema nyumbani ni nyumbani na mcheza kwao hutunzwa. Coastal Union na Goso Kaya wameendelea kutendea haki msemo huu baada ya leo kuizuia Polisi Tanzania kwa kupata alama 3 CCM Mkwakwani jijini Tanga. Mara Mshedafa ana maelezo.
Katika mchezo huu ambao ulikuwa na mvuto aina yake kutokana na kila timu kuwa na uchu wa kuibuka na ushindi, na mpaka zinakwenda kupumzika kwa kipindi cha kwanza hakuna ambaye amefanikiwa kuona lango la mwenzake.
Kipindi cha pili cha mtanange huo timu zote zimecheza kwa kujituma na kufanya mabadiliko na hatimaye Coastal Union kufunga magoli mawili ya ushindi kunako dakika 68 kupitia kwa mchezaji wake Mtenje Juma, huku bao la pili likiingizwa nyavuni na Mudathir Mohamed kunako dakika 89.
Tulikuwa tumepoteza mchezo mmoja na draw moja, kwa hiyo ilikuwa ni mechi muhimu sana kupata alama 3 ili tuweze kuwa vizuri katika msimamo wa ligi.
Tumefanya makosa mengi. Hiyo ndio sababu ya kupoteza mchezo. Tumefanya makosa mengi ya kufungwa.
Mashabiki wa Coastal Union waliokuwa wamejitokeza kuishangilia timu yao nao wakatoa maoni.
Sisi tumecheza mpira mzuri, magoli hayana wasiwasi. Nafikiri watu wote wameona.
Tukiwepo nyumbani tunafanya kadiri ya uwezo wetu timu yetu ishinde, na lengo letu ni kufika nafasi za juu.
Kwa matokeo haya Coastal Union wamefikisha alama 34 huku Polisi Tanzania ikisalia na alama 30. Kutoka hapa katika uwanja wa CCM Mkwakwani, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Timu ya Kagera Sugar ya mkoani Kagera imelazimishwa sare ya bila kufungana na timu ya Biashara ya Mara katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba, huku kila timu ikionyesha ufundi wa dakika 90. Augustine Mgendi ana taarifa zaidi.
Dakika 90 zimekamilika katika uwanja huu wa Kaitaba hapa mjini Bukoba mkoani Kagera, ambapo timu ya Kagera Sugar imetoshana sare ya bila kufungana na timu ya Biashara United kutoka kule mkoani Mara. Kumbuke mchezo wa raundi ya kwanza timu ya Kagera ilishinda mabao 2-0 kule mkoani Mara, na leo hii timu ya Biashara imelazimisha kupata at least alama 1.
Unajua kila siku mechi zinazidi kuwa ngumu kwa sababu kwanza muda wachezaji unakuwa muda wa kupumzika mdogo, unaona majeruhi tunapata, kwa hiyo lazima mechi zinakuwa ngumu, lakini tunashukuru Mungu tumepata pointi moja. Pia nawapongeza Biashara, wamecheza vizuri.
Kagera wamecheza vizuri, ukiangalia strong midfield yao ilikuwa inacheza vizuri na sisi tumeweza kuamudu kwa dakika zote 90. Ni kiasi kwamba timu zimejiandaa vizuri na hii ni raundi ya pili, lazima kila timu inahitaji pointi.
Kumalizika kwa mchezo wa Kagera Sugar hapa mkoani Kagera ndio maandalizi ya michezo miwili ya nyumbani kati ya timu ya Alliance kutoka kule jijini Mwanza pamoja na timu ya Mbao.
Tumesafiri kutoka Musoma jana jioni, tukasafiri usiku kucha kwa ajili ya kuja kuhakikisha timu yetu inapata ushindi. Lakini tunamshukuru Mungu tumepata draw ugenini pia ni ushindi, tunashukuru.
Kwanza kabisa napenda kutoa pongezi kwa benchi la ufundi, hasa kocha wetu Francis Baraza. Nafikiri amefanya changes kubwa sana kwenye kikosi chetu. Pointi moja tuliipata leo Bukoba hapa Kaitaba ina maana kubwa sana kwetu kwa sababu vita vinaendelea, mapambano yanaendelea. Tumeongeza pointi moja, hatujapoteza.
Augustine Mgendi, Azam Sports, Kagera.
Mashindano ya mbio za magari mzunguko wa kwanza kwa nchi za Afrika Mashariki yataanza kutimua vumbi hapo kesho baada ya maandalizi yote kukamilika. Captain Michael Malue kutoka nchini Kenya anakuja na taarifa ifuatayo.
Leo hii tuko nchini Kenya hapa ambapo ndio wanakuja kufungua lile pazia la East Africa Rally Championship 2020. Pamoja na mashindano hayo pia Kenya watakuwa wanacheza rally yao ya kwanza ambayo inajulikana kama Guru Nanak Rally. Hii rally ilikuwa ifanyike katika msimu wa 2019, lakini kutokana na mvua nyingi zilikuwa zikiendelea kunyesha katika miezi ile ya 11, basi wakaamua kuicancel ile rally na sasa imehamishiwa kuwa rally ya kwanza kwa mwaka huu 2020. Tunataraji kuona gari takriban 25 zikichuana katika mashindano haya ya mbio za magari, lakini ni magari mawili tu ambayo yametoka nje ya Kenya.
Ametoka nchini Uganda ambapo inawakilishwa na Christakis Fitidis. Alikuwa bingwa huyu mwaka 2018, alafu sasa na mwingine ambaye ni bingwa mwaka 2019 ambaye anaitwa Yasin Nasa. Wote kwa pamoja wamekuja kuiwakilisha Uganda hapa, wamekuja kuchuana na mabingwa wa nchi hii ya Kenya. Wapo madereva wakubwa kabisa hapa, wapo kina Onkarai, wapo kina Carl Flash Tundo, wapo wakina Baldev Chaga, wapo kina Viren Karan Patel, wakina Akif Virani, madereva wakali wote. Leo kulikuwa vile vile pamoja na reki ambayo imeweza kufanyika leo, lakini pia magari yalikuwa yakikaguliwa, yalikuwa yanafanyiwa scrutineering pale katika klabu ya Masingasinga, na magari yameweza kupasishwa kutokana na vile vigezo ambavyo vimekusudiwa kabisa ambavyo vimeweza kukamilika. Na kwa sababu ni Afrika, mashindano haya ni pia ni East Africa Championship, sheria zake pia zimekuwa kama ni zile sheria ambazo ni za nchi husika. Kwa magari yanaruhusiwa kuja kushiriki na kuongeza idadi, lakini wanapata point kulingana na nchi yale mashindano. Kwa kuna National Rally Championship, lakini pia kuna East Africa Rally Championship. Pamoja na yote, kulikuwa na siku ya reki vile vile siku ya leo. Magari yalikuwa yakifika katika stage hizi za Athi River ambapo ndipo walikuwa wakija kufanya reki katika mbuga hii. Madereva wamefanya reki, wameangalia pace note zao. Tunatumaini kuona kitu ambacho kitakuwa kizuri kwa siku ya Jumapili ambapo tunaona stage 8. Nikiripoti kutoka katika mbuga hii ya Athi River katika kaunti ya Machakos, mimi naitwa Captain Mike Malue wa Azam Sports.
Taarifa ya Captain Michael Malue kuhusiana na mashindano ya mbio za magari inatufikisha tamati ya Mshike Mshike viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.